Hayo yakijiri, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemkosoa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kutaka kulipiza kisasi kwa wanasiasa ambao walimpinga katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bila shaka wakati huo huo akizungumzia siasa za Ukambani, Kalonzo amesema kwamba yeyote anayetaka kufanya kazi na Rais William Ruto ana haki ya kufanya hivyo, ila yeye atasalia upande wa upinzani. Pia amekosoa mpango wa serikali wa kuondoa ruzuku ya bidhaa muhimu pamoja na kuruhusu matumizi ya GMOs kwa msingi kwamba ndicho chanzo cha magonjwa mbalimbali yanayotokana na matumizi ya vyakula vilivyokuzwa kwa viini tete. Kalonzo alizungumza katika eneo la Kilili katika kaunti ya Makueni na baadaye kujiunga na Raila.
Old Testament teaching, a tooth for the tooth, an eye for an eye. Hiyo ndio policy ya Gachagua. Kuunganisha nchi will require more than tooth for tooth. Yaani anaona mimi nadhulumiwa, ndio anielewi. To be honest, kama Gachagua anaweza kunielewa, I will have a problem.